Mara baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Manyara kuahirisha rufaa ya jinai iliyokatwa na Hashimu Ally dhidi ya mbunge wa Babati Mjini Paul Gekul baada ya majibu rufaa hiyo kutopewa wito kuitwa mahakamani. Ikumbuke kwamba Machi 18, 2024 mahakama hiyo ilipanga kusikiliza rufaa hiyo namba 577 mkwaju 2024 mbele ya Jaji Devota Kamuzora, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya wadai shauri hilo liliahirishwa hadi Machi 2024 tarehe ya 21. Sasa mara baada ya siku ya jana kutokea hayo, sasa kupitia kwenye mtandao wa X kwa wakili Peter Madeleka ambaye ni wakili wa kujitegemea, yeye amechukua moja kati ya video za Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anazungumzia kuhusiana na DPP baada ya kuweza kufuta kesi. Yeye ameandika hivi: ukiona DPP kafuta kesi basi ujue kwamba kapigiwa simu. Haya ni maneno ya wakili Peter Madeleka mara baada ya kuona kesi ya kijana wake Hashim Ally inaenda tofauti na vile ambavyo Watanzania wengi walikuwa wametarajia hiyo kesi itakuwa imeenda. Na hapa sauti ya Rais Samia Suluhu Hassan ikiwa inazungumza kwa yale ambayo yamekuwa yakiendelea kati ya DPP kuhusiana na hizi kesi ambazo amekuwa akifuta. Mimi naitwa Ezekiel Mtewero kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Wakati mwingine kesi genuine kabisa iko kwa DPP, DPP atapigiwa tu simu, futa hiyo kesi. Na kwa sababu ana uwezo wa kufuta kesi bila kutoa sababu na ameshapigiwa simu, anafuta hiyo kesi. Kwa ukute ule udhaifu, uovu ambao ile kesi ilishtakiwa kwayo, huo udhaifu unaendelea. Lakini anayefutiwa kesi naye kujiona kwamba atanigusa nani bwana, futa kesi, kesi zinafutwa, ziwe zozote zile za uhalifu, za kodi, za nini, zinafutwa, uhalifu unaendelea. Kwa hiyo hapa napo pana udhaifu, lazima uangaliwe vizuri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.